A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo tutaendelea na Surat Al-Qasas pale tulipofikia jana, tuliwacha katika aya ya 59. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alayhim ayatina wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha zalimun. Hii aya 59 anasema wama kana rabbuka, wala mola wako ya Muhammad hakuwa muhlika alqura, akiangamiza miji, hata yab'atha, mpaka ampeleke, fi ummiha, katika miji yake, rasulan, mpaka apeleke mtume awape indhari watu, awaonye na kuwaelekeza. Wanapokataa tena hapo na wakazidisha basra zao na dhulma zao, Mwenyezi Mungu tena huleta maangamizi. Hata yab'atha fi ummiha rasulan tena yatlu alaihim ayatina, akiwasomea aya zetu, ishara zetu, wafahamisha na wakenda na dalili zao kwa ukamilifu. Alafu tena kwa kutilia nguvu akasema wama kunna muhliki alqura illa wa ahluha dhalimun. Hata hivyo ukiacha kwamba kufata uongofu hilo moja, la pili kuwa watu wake wamepindukia mipaka katika dhulma. Sasa inapozidi dhulma hapo na kutokuwepo uongofu, mambo mawili haya yakikutana tena kufuatia nini? Maangamizi. Ndio kwa maana akasema wama kunna, wala hatujawa sisi, muhlikil qura, kwamba nini, kwa tunaangamiza vijiji au miji vijiji, ila isipokuwa wa ahluha, watu wa vijiji hivyo, watu wake dhalimun, ni madhalimu. Mwanzo akasema ya Muhammad wama kana rabbuka, ya pili akakamilisha wama kunna na zote jua kwamba ni huyo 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 Mola wako na maabudu wewe, basi ndio mimi. Kwanza umjue Mola wako, ya pili baada ya itirafu, halafu tena mawasiliano yanakuwa direct baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Wama kunna muhlika, wala hatujawa sisi wenye kuangamiza. Yani sasa huyo rabbuka afanyi hivyo na mimi sifanyi hivyo, wawili la wewe mmoja, ndio rabbu samawati wal ard. Law kana fihima aliha illa Allah, fihima aliha, ndani ya vitu samawati na ardhi kuna Mungu, kuna Mungu na Mungu. Wa huwa fi samai ilahun wa fi al-ardi ilah. Unaikuta aya kama hiyo, wa huwa ya Allah fi samai ilahun wa fi al-ardi ilah. Vipi samai kuna ilaha na fi al-ardi kuna ilaha? La, kishakwambia huwa ndio yeye. Sasa huyo huwa anakupeleka katika mbingu ndio yeye, ukija kwenye ardhi ndio yeye Allah. Wa huwa fi samai ilahun wa fi al-ardi ilah. Hakuna cha kujibabaisha, Mungu miwili au zaidi abadan. Huyo rabbuka, huyo ndio mimi. Subhanallah. Wama kana rabbuka muhlika alqura, na huko ma kunna muhliki alqura. Tayib. Yani hata unapomtuma mtoto, sisi lugha yetu tunasema anakwambia nenda kamwambia fulani ya kwamba mimi mwambie, nenda kaambia fulani kwamba babangu kadha kadha, au sio? Sinaambia nenda kamwambie fulani kwamba babangu anasema kadha kadha, sio ndio mimi Sasa nenda kaambia fulani kwamba mimi ninasema kadha, si ndio yeye mmoja? Kwa hivyo ukishajua kwamba mimi ndio babako, kwa hivyo ninapokuambia babangu najulikana ndio mimi, sio? Kwa hivyo unaweza lugha ikatumika kwa mfumo zaidi ya mmoja, lakini lengo ni ile moja. Yote katika utamu, katika lafzi nzuri, lafzi mukhtalif.
Inaongeza kitu tamu fulani. Na walillahi almathalu ala, kwa Mwenyezi Mungu ni mfano mkubwa kabisa. Yeye ndio alotufundisha mfumo huu, au sio? Naam, mfumo huu. Haya, taendelea. Wama utitum min shay'in famata'u alhayati ad-dunya wa zinatuha wama 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Allahu akbar. Wama utitum min shay'in famata'u alhayati dunya, hilo moja. Wazinatuha la pili. Wama 'inda Allahi khair moja, wa abqa la pili. Sawa. Ndio kwa maana hapo maneno kama yanapokuja akakutilia afala taqilun, hamtumia akili zenu mkatizama haya, hata kuambiwa ukikaa ukatafakari tu mwenyewe unajua kama ukweli, au sivyo? Afala taqilun, yani kwamba hili jambo ni jambo la kila mmoja kulifahamu. Basi akitumia akili yake kidogo akawaza, anajua kwamba subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehma, mwingi wa fadhila, ujue kwamba anachokupeni kitu, wama utitu min shay'in, na chochote mlichopewa, utitu mlichopewa, nani alikupeni? Taban haina haja kumtaja kwa sababu anajulikana ni Allah, au sio? Wama utitu min shay'in, tena hiyo min hii kusema miongoni mwa vitu wanavyokupeni, au bimaana hina min shay'in, kitu chochote kile, chochote. Hakuna kitu kimoja kinachotoka katika nini, katika mikono ya Mwenyezi Mungu, chochote. Kuna muumbaji mwingine? Hakuna. Na anakutoa Mwenyezi Mungu tena anakuambieni, nakupeni hizi kwa ajili ya nini? Starehe za duniani. Na starehe za duniani zina sheria zake. Starehe za duniani zina sheria zake, ufanye kwa mujibu wa amri ninakupa mimi. Tumia starehe hizi kwa mipaka yake ya halali, usipindukie katika haramu, kwa sababu unachokupa mimi kuna halali na kuna mipaka, halafu kuna unaingia kwenye haramu. Na ukiendekeza akili yako na nafsi yako, nafsi itakwambia nenda kule, ndio penye raha. Na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kujua zaidi nini ni munasaba kwako wewe. Ninapokupa mimi hii maisha ya dunia, uchukue kwa kiasi cha mahitaji yako, sio uogelee katika nini Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tukizama pamoja na wazamao kwenye maasi kwa kuendekeza nafsi, sio? Kwa hivyo ninachopewa ni mataa, haja yako unazohitajia katika maisha yako ya hayati dunia, maisha ya duniani, sawa? Fama utitu min shay'in, chochote mlichopewa min shay'in famata'u, ni matumizi ya hayati dunia, ya maisha ya duniani. Wazinatuha, na pambo lake, na mapambo yake. Na anaposema Mwenyezi Mungu zuyina linasi, Mwenyezi Mungu anasema, tazama uslubu kwamba Mwenyezi Mungu akikupa anakufanyia mtihani kwa kuambia hii imefanywa kwa binadamu, hubu shahawat, apende matamanio. Zuyina, mfumo wa nini? Mabniyu lilmajhul, kwa kizungu sasa passive voice, imefanywa, sio fulani amefanya, kimefanywa hichi hataji yule mfanyaji. Kwa sababu nini? Kwa sababu anajulikana, au wakati mwingine hataji mwenye kufanya kwa sababu nini? Hata ukimtaja haina muhimu. Unaposema Ali amekivunja kikombe, tunamtaka Ali ili aende akanunue kingine akileta, au sio? Lakini ukisema kikombe kimevunjika, si muhimu nani kavunja, muhimu sasa hatuna kikombe kingine cha kunywa maji au cha kunywa chai, au sivyo? Kikombe kimevunjika, kwa hivyo nifanyeje? Kanunue kingine, au sio? Kalete kingine. Kwa hivyo kila mmoja ina maana yake na kusudio lake. Usema sawa. Mwenyezi Mungu anakutazama wewe aliyekuumba akakupa starehe hizi, anakuambia nini? Wama utitu min shay famata'u hayati dunya, mlichopewa chochote ni kwa ajili ya maisha ya starehe za dunia, matumizi ya dunia. Na kule kasema zuyina linasi, amefanyiwa binadamu, amepambiwa hubu, mapenzi ashahawati, matamanio. Na akataja vyote kuanzia nisa walbanin walqanatir almuqantarati min adh-dhahabi walfidda walkhayli musawwama walan'am walharth. Mambo mangapi haya? Sita.
Yote kupenda wanawake na watoto na mamali, mirundi ya mali, qanatir muqantara min aldhahabi walfidda walkhayli musallama. Alkhayli ni yule farasi almusawama aliyefanyiwa training ya kutosha, akawa hodari ikiwa katika vita, ikiwa sasa katika resi. Na ukitizama alkhayli musawama, hata ya magari yetu yanaingia katika resi yaliyotengenezwa uzuri, upate kwenda kwa maspidi, kwa nini sio? Halafu nini? Al-an'am, kupenda wanyama, wanyama ambao ukichinja unachinja fresh, kwa hiyo nyama ya kulala na ya fridge. Halafu tena walharth, akishakuwa mtu tajiri, akishapata nini, anachukua shamba, anaweka wanyama wake, anaweka kuku wake, anapata mayai freshi, anaweka vijibuzi vyake vya, au sio? Anapata nyama freshi, anachinjiwa tu, kuja mgeni mmoja wawili, chinja mbuzi, au sio? Na halafu kisha baadaye anataka ale matunda fresh. Matunda haya makemikali siku hizi, nataka yangu mimi natia mbolea special, ikija tunda utamu wake special. Watu wengine wanaleta mbegu kutoka wapi? Kutoka Malaysia, Thailand, wapi? Wanaleta, wanakuja. Utakuta tufaa moja kama kichwa cha mtu, si vidogo vidogo, subhanallah, utakuta kila kitu subhanallah. Halafu haya Mwenyezi Mungu kafanya binadamu ayapende haya yote, kamkataza asipende. La, haya hajasema kwa kumkataza. Na binadamu amefanywa na Mwenyezi Mungu apende. Unamlaumu binadamu, la Mwenyezi Mungu kamjalia wewe, Lakini baadaye kaambia, hizi nakupa sheria zangu, nimekupa hivi kwa mujibu wa haja zako za dunia, basi usikiuke mipaka kuingia katika haramu, au sio? Qul au nabiyukum bi khairin min dhalik, nikwambieni kilichokuwa bora kuliko hivyo, Au kusema yote hayo, dhalika matau alhayati dunia, hayo yote ni matamanio na starehe na matumizi kwa ajili ya haya, maisha yapi? Dhalika matau alhayati nini adunia, maana yake nini? Kitu duni kabisa, maisha ya hapa pahala ya hayati ya dunia almutadania, yani nini ukilinganisha na akhira, basi haya hayati almutadania, Haya hali ya chini ya duni kabisa, Hali ya duni ukilinganisha na maisha ya huko, nikwambieni bora kuliko hiyo. Wale walladhina taqaw watapata nini? Watapata jannati tajri min tahtiha, watapata mabustani yakipita. Sasa hii dalili hapa kuonesha kwamba hapo hapo umeambiwa hizi starehe za dunia. Kwa hivyo chukua kwa kiasi haja yako, chukua kwa kiasi ya maamrisho Allah, usipindukie mipaka ukaenda kwenye haramu. Hujambo usistarehe na wanawake, upewa ruhusa wanne. Unataka kila baada ya wanne unataka kuchukua kila mwanamke unamwona umchukue? La, haiwezi kuwa, au sio? Umeambiwa hii mali yako kula kwa halali, utakula lazima ule riba, haiwezi kuwa. Maambiwa kadha kadha kadha, wote kupindukia mipaka, la, kwa mujibu wa mipaka aliyokuwa Mwenyezi Mungu amekuwekea Mwenyezi Mungu usivuke. Kwa hivyo hapa anasema wama utitu min shay'in famata'u alhayati dunya, ni hii kwa ajili ya matumizi ya maisha ya dunia, maisha yalikuwa madogo haya, wazinatu na mapambo yake pia. Wama inda Allahi khair, na alikuwa kwa Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, wa abqa, na yenye kubaki zaidi, yenye kukaa milele zaidi, muda mrefu zaidi. Linganisha miaka utaoishi hapa, mtu kaishi miaka mingapi zaidi? 100, 110. Sasa huko akhera anapoingia peponi mtu au motoni anakaa miaka mingapi? Kuna aya inasema katika Juzu Amma, sema nini? Labisina fiha ahqaba. Huqub, wanasema huqub baada huqub, huqba, mfano kama karne baada karne, karne baada karne, kila mmoja akisema yake, alisema miaka 100, alisema miaka mingapi mingapi, 80. Ahqaba yani milele, muda mrefu, kuna inapita muda mpaka muda, kama tunavyosema generation baada generation. Kwa hivyo labisina fiha ahqaba, watakaa milele, khalidina fiha abada, wanakaa milele, au sio? Kwa hivyo maisha ya milele bila shaka na starehe zinakuwa nyingi zaidi, na kwa hivyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu anaposema kuhusu maisha ya dunia anakutanabahisha usipindukie mipaka katika halali, na akakuwekea sheria zote katika Qurani na hadithi za Mtume, halafu kisha baadaye anakutia hamu upende akhera.
Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun. Ha, tilka daru alakhirah ala tunatakiwa wale naj'al tilka dar naj'alha lilladhina la yuriduna uluwa fi al-ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Halafu anasema wa inna dar al-akhirah la hiya al-hayawan, maisha hasa.